Perfect One Mix TV.
Yes, katika vitu ambavyo Watanzania wengi wanavisubiri kwa hamu ni hiki hapa baada ya purukushani kwa muda mrefu sana. Tarehe ngapi, tarehe ngapi? Sasa tarehe 7 ndo ayawi ayawi imekuwa ni watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, ama dabi ya Tanzania, dabi ya Kariakoo. Na leo tupo katika tawi kubwa la Mchina ambalo linafahamika sana kama tawi la Temboni. Na leo mbele yangu nipo na mshikaji, atatambulisha anaitwa nani, atatuambia ni shabiki wa timu gani. Inakuwaje mzee?
Mambo poa poa.
Wewe acheni kusaidia kushika tu. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Da Young Africa.
Kwa majina wanafahamika kama nani?
Jina naitwa Kelvin Josephat Mnongo.
Na kuelekea katika mchezo wa utani wa jadi kati ya Simba na Yanga siku ya tarehe 7 ambayo itakuwa ni Jumamosi, wewe mchezo unauzungumziaje?
Mpira ni dakika 90. Kwa ile lolote linaweza katokea kwa timu zote. Haijalishi Simba wako vipi wala Yanga wako vipi. Ila ninaamini mpira ni dakika 90.
Kwa asilimia ngapi unaipa Yanga katika kuelekea na ubingwa au ushindi katika siku hiyo?
Mpira wa Jumamosi 50-50.
Mbona naona kama umepoa sana, hebu changamka kidogo tuonyeshe maajabu kama kweli shabiki wa Yanga.
Ninaposema 50-50 kikosi changu nakifahamu na kikosi cha Simba nakifahamu. Kwa hiyo ninaposema 50-50 namaanisha game zilizochezwa, kwa sababu Yanga hatakubali kutoa draw kwa mara nyingine, wala Simba naye hataki kupoteza. Kwa hiyo lazima kila mmoja atakaza, na dabi ni dabi. Dabi ni tofauti na timu zingine wanavyocheza. Kwa hiyo kila mmoja anacheza kwa kujihami, kuonyesha mwenzie kwamba anaweza. Kwa hiyo hii game itakayochezwa Jumamosi hii inaweza ikawa 50-50, lakini Yanga nampa asilimia kadhaa kwa sababu sasa hivi walau wana watu wanacheza mpira.
Na inaonekana kama back to back ya Yanga inakupa moyo, afu kama upande mwingine unachomoka kidogo, unakuwa una na imani ya timu yako. Nini shida haswa?
Nina imani na timu yangu, isipokuwa bado kuna muunganiko kidogo haujatulia. Bado kocha wetu Kaze kuna mambo anahitaji kuyafanya. Akiweza kuunganisha timu, basi timu yetu itakuwa iko imara sana. Sasa hivi tunacheza, kila mmoja anacheza kwa kujihami, anaonyesha uwezo kila mmoja. Hatuchezi kitimu, tunacheza kila mmoja kiuwezo, na ndio maana tunapata matokeo. Lakini tukishafikia hatua ya kucheza kitimu, Simba watasubiri.
Shida ya Yanga ipo sehemu gani mpaka unakuwa unakosa imani kidogo na kocha?
Imani na kocha ninayo, isipokuwa Yanga tuna shida bado mbele kidogo.
Tuisila yupo,
Tuisila yupo ndio, lakini Tuisila hana mtu wa kumpikia.
Sapong,
Saponge baada ya kucheza kama midfield, anacheza kama mkabaji. Kwa hiyo angekuwa anacheza kwenye box hapo ningesema mfungaji tunaye.
Nchimbi.
Nchimbi bado. Nchimbi bado sijamkubali mimi. Labda sana sana Farid Mussa angeweza kucheza kati. Angeweza kucheza kati. Walao angenipa matumaini kuliko Nchimbi. Farid Mussa acheze kati, afu Nchimbi ndo atembee pembeni. Ila ukiniambia Nchimbi acheze kati bado.
Ni mchezaji gani wa Simba ambaye unamhofia sana siku ya Jumamosi atasumbua sana?
Mmoja tu. Chama peke yake.
Mimi nilijua Morrison.
Morrison wa wapi huyo?
Kwa ni afueni wenu Morrison kukosa mchezo wa Jumamosi.
Tushafunga kamba huyo. Sio afueni, sisi tulitamani awepo tu. Awepo. Ila Chama tu ndo kidogo, ukimtaja Chama kidogo naelewa kwamba kuna mchezaji pale.
Miquissone.
Pia na Miquissone pia ni mchezaji ndio. Ila kwa Morrison yeye hapana. Labda kuna Miquissone, kuna Chama, kuna Bwalya au kidogo wakiwa uwanjani nasikia kidogo moyo unaenda mbio.
Kwa mtazamo wako unaona zile kisasi cha goli 4 kinaweza kikarudi au sio?
Kwa mara hii tunaweza tukawa na ushindi mwembamba. Kama tutashinda ni ushindi mwembamba, sio mzito. Lakini kwa tipu zinazokuja tukishaunganika kitimu zitarudi.
Neno lolote la mwisho kumalizia katika mchezo wa Jumamosi.
Nawatakia kila la heri Young Africa timu yangu.
Yes, ile ilikuwa ni shabiki wa Yanga katika tawi hili la Temboni, na twende tukakutana na shabiki mwingine wa Simba, nitakujuza zaidi hapa hapa Perfect One Mix. Sure. Yes, kama nilivyokujuza nilikuwa na shabiki wa Yanga, sasa nipo na mashabiki wa Simba pia katika ili tawi la Temboni ambalo ni tawi kubwa sana katika timu hizi mbili ambazo zinasapoti kwa kila sehemu unapoiona Simba ama Yanga anacheza lazima wawepo pia. Ni mbele yangu nipo na mama zangu ama dada zangu pia na watatujuza kuelekea mchezo wa Jumamosi kati ya Simba na Yanga ama watani wa jadi, ni dabi ya Kariakoo, dabi ya Tanzania. Habari zenu jamani?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Na kuelekea katika mchezo wa Simba na Yanga Jumamosi, nilikuwa natamani sana kujua maoni yenu ni yapi.
Unajua Huwa siku zote Simba na Yanga ni mchezo ambao utabiriki. Umeona eh? Mimi ni mshabiki wa Simba. Siwezi kusema ni Simba itashinda au Yanga itashinda kwa sababu mpira ni dakika 90. Umeona eh? Kwa hiyo mi maoni yangu, kwa sababu mimi ni mshabiki wa Simba, natamani Simba ishinde. Kwa hiyo sisi tunategemea ushindi Jumamosi kati ya Simba na Yanga.
Unatamani ama unataka Simba ishinde moja kwa moja?
Yaani nataka Simba ishinde moja kwa moja.
Kwa hiyo unaihofia Yanga ama vipi?
Mi sihofii Yanga, na 100% kama Simba tutashinda. Simba itaishinda Yanga.
Mchezaji gani anakupa imani ukasema Jumamosi lazima huyu atuinue Simba?
Ni Wawa.
Wao wamegiwa nafasi kubwa sana katika ushindi wa Jumamosi. Au muogopi yule mchezaji wao anaitwa Sapong?
Hata simwogopi.
Wana mtu anaitwa Tuisila Kisinda.
Hamna kitu mbele ya Wawa, bado hajamfikia Wawa. Na 100% kama Simba tuna mfungaji magoli mzuri tu Wawa.
Unatamani Simba ishinde magoli mangapi siku ya Jumamosi?
Matatu.
Matatu tu?
Ndio.
Yanatosha?
Yanatosha.
Kabisa.
Kabisa.
Unatamani mchezaji gani aanze siku ya Jumamosi ili ukimuona tu uwe na furaha, kati ya Miquissone, kati ya Chama na fuadi wao anaitwa Mugalu?
Ongea tu wachezaji wote.
Au huyu ananisaidia kujibu.
Amchague mmoja kati ya Miquissone, Mugalu ama Chama.
Naomba nisaidie kujibu hapo mama. Chama.
Natamani sana Chama aanze katika siku ya mchezo wa Jumamosi. Au ndio walikuwa mashabiki wa Simba katika tawi hili la Temboni. Na usiondoke, baki hapo ili tuendelee kukusanyia data za washabiki mbalimbali katika tawi hili la Temboni. Let's go. Ni nafasi nyingine tena, nipo na Blaza, atatuambia anaitwa nani na ni shabiki wa timu gani. Naam, heshima yako Blaza.
Nzuri, mambo.
Poa. Hivi almaarufu kama nani katika tawi hili la Temboni?
Mimi naitwa Yusuf Kes.
Na ni shabiki wa timu gani?
Dar es Salaam Yanga African, mabingwa wa kihistoria. Timu ya kwanza kuanzishwa hapa nchini.
Naam, kama ulivyosikia jambo la kwamba ni Young African ndio mabingwa wa kihistoria nchini. Naam, tuzungumzie mchezo wa Jumamosi, kwa wewe maoni yako ama muonekano wako ni upi?
Mchezo wa Jumamosi, yani hiyo pigia mstari, jibu ninalo mimi na ndani ya dakika 90. Yanga tunashinda kweupe.
Kama goli ngapi?
Tunataka pointi 3, tuangalie magoli. Pointi 3 tu.
Kisasi kila tulipe.
Hatunaga kisasi sisi. Simba kitufunga unajua kuna mipango nyuma yake.
Unajua back to back ya Yanga imekuwa kama ni kitu cha kawaida kipindi hicho mpinzani wako kashapoteza mechi kama mbili, kwa hiyo Yanga wanaingia kama wana nguvu kubwa sana. Hiyo wewe unaizungumziaje kweli, na wanawapa motisha wachezaji kuwa na nguvu siku hiyo?
Kwa sababu licha ya motisha, Yanga wenyewe wanaona kikosi kilichokamilika. Mchezaji mmoja kwa mfano ukichukua katikati pale Haruna Niyonzima, ni sasa mchukue Chama na nani huyu Mudhamir. Ndio sasa Haruna mmoja. Unaelewa vizuri. Ukichukua Kaseke ni sasa uchukua wachezaji wawili wote wa Simba. Sasa kuna mtu anaitwa Sapong. Kule beki mzee yule Wawa au yule mstaafu yule mstaafu Afrika Mashariki Onyango, atamzuia nani kule? Sapong atazuiwa na Wawa au yule mstaafu Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki yule huyu nani huyu? Onyango. Onyango yule anatakiwa kacheze veterani bwana, sio ligi kuu.
Kwa hiyo ni maana yako kubwa ni hususan katika safu ya ulinzi ya Simba haitikisi Yanga hata kidogo, wala haisumbui wala Yanga hawazi kwenye hilo.
Labda atumie bunduki ndio anaweza kutudhibiti sisi. Unajua risasi, hamna mtu ambaye anapenda kifo. Lakini kama ukiona risasi unakimbia. Lakini sasa hakuna beki ambayo inaweza ikazuia forward ya Yanga, Sopong, Tuisila Kisinda, kwa sababu Manula mwenyewe anamjua, Mukoko Tonombe anawajua, zile tano zilizohusika kule FC Vita. Alihusika Tonombe, akahusika Tuisila Kisinda. Sasa hakuna jipya Sheikh.
Neno la mwisho la kuwakela tu wapinzani wako wa jadi ama katika dabi ya Kariakoo siku ya Jumamosi.
Waandae bakora za kupigana tu pale mtaa Msimbazi baada ya dakika 90 kuisha.
Hayo ni maneno kutoka kwa shabiki wa Yanga akikwambia waandae bakora ya kupigana wenyewe kwa wenyewe pale Msimbazi. Tupo Temboni bado katika tawi kubwa la hapa nchini Tanzania kusapoti timu yao. Ni kuelekea dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Endelea.
Perfect One Mix TV.